Ambalo unaloliona nyuma yangu, yani ni maafa ambayo yametokea katika wakati mgumu kweli kweli. Hii sehemu inaitwa kwa Mnyani Kingugi, ndilo hili tukio limetokea kwa hapa. Lakini vile vile nimepata bahati ya kukutana miongoni mwa mkazi ambaye yuko hapa na anaweza kuelezea mawili matatu kulingana na hichi ambacho alichokiona au kile ambacho kilichotokea. Ndugu yangu, habari yako?
Nashukuru, sijambo, sijui.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin Fundi.
Hii sehemu kabla ya yote, hii sehemu kwanza panaitwaje?
Hapa kunaitwa Kingugi kwa Mnyani.
Na kama tunavyoona nyuma yetu kuna tukio ambalo lililotokea. Tukio hili lilianza saa ngapi na madhara yake yalianza saa ngapi?
Bana, madhara yake yameanza saa 8 za usiku siku ya Jumatatu. Ndio tumelala humo ndani, ndio tunasikia mtikisiko hapo chini na kuta kuanza kukatika.
Na imetokea Jumatatu usiku. Katika tukio hili hakuna mtu yote ambaye aliyepata madhara.
Kwa kweli hamna.
Wewe ni mkazi hapa?
Ndio mimi mkazi wa hapa, eneo langu ndio hilo hapo.
Na miongoni mwa nyumba ambayo iliyopata madhara.
Ndio mimi hapa moja hapo, na wengine hawa wanaofuata wenzangu huko hivyo hivyo.
Kwa hiyo umesema tukio lilianza Jumatatu na mpaka hii leo, ina maana kuwa lilitokea ghafla?
Bado linaendelea. Limetokea hafla na bado linaendelea mpaka sasa hivi.
Yaani kulitokea nusu nusu au vipi?
Hapana, inatokea ghafla na kadiri muda unavyokwenda ili tukio linazidi kuendelea. Baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa ziko kwenye afueni zinazidi kuharibika.
Kipindi linatokea tukio, wewe ulikuwa ndani au ulikuwa nje?
Nilikuwa ndani, mimi naishi na watoto wangu na mpaka sasa hivi hawapo, nimewagawa kutokana na hili tukio hatarishi, na vyombo vyangu nimetoa nimeweka kwa jirani.
Na unaishi na nani? Na mpaka hii sehemu tunavyoiona, nyumba ngapi ambazo zilizopata madhara?
Kwa kweli ni nyingi sana, zinafika hata 50 mpaka sasa hivi.
Ndugu, habari yako?
Njema, habari za sasa?
Sisi tunashukuru. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Bwana Alex Paulo Ndetabula.
Wewe ni kama nani?
Mimi ndo kama mwakilishi wa waathirika na mojawapo na mimi nimeathirika, nimeangukiwa na nyumba zangu mbili.
Hili tukio lilitokea saa ngapi na baada ya kutokea tukio wewe ulikuwa maeneo gani?
Ili tukio lilitokea ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 4 saa 6 za usiku. Sisi tulilala usiku, mvua inanyesha, tukasikia mtikisiko, tukatoka nje. Kutoka nje tukakuta hali zinaanza kutikisika, ndo tukatoka familia nje na mvua inaendelea kunyesha, ndo nyumba zinaanza kukatika katika, ndo tunakimbia hadi mpaka leo unavyotuona hapa.
Hili tukio ambao hii leo tunaloliona hapa lilitokea saa ngapi?
Hili tukio ambalo naliona limetokea leo tangia tarehe 16 siku ya Jumatatu, ulianza mchilizi kama mdogo mpaka sasa hivi hali zinazidi kudidimia na nyumba zote zinaenda kudidimia chini.
Yaani kufikia mpaka hatua hii nyumba kuanguka kama vile lilitokea mchana au lilitokea usiku na siku gani?
Ilianza mchana siku ya Jumatatu kuanzia saa 5 za asubuhi.
Labda baada ya kutokea hili tukio, baada ya kuona tukio limetokea, mlichukua hatua gani?
Baada ya kuona tukio hili linaendelea, tukaenda serikali za mitaa kushirikiana na serikali za mitaa, tukaja nao hapa, wakaangalia maeneo yenyewe jinsi yalivyoathirika, wakaanza kuchukua sheria au wakaanza kutufuatilia kupitia uongozi wa juu. Uongozi ukaja hapa mpaka sasa uongozi wa serikali za mitaa tumenao vizuri. Amekuja mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ametoa huduma mpaka baadhi ya wananchi wamepata sehemu ya kujihifadhi, wengine bado wapo nje. Tunaomba kama kuna ambao wako juu ya uwezo wetu, serikali yetu tukufu iweze kutusaidia sehemu angalau makazi mengine, manake kila siku unapokukicha hadi usiku wa kuamkia leo ardhi ilikuwa inatikisika, vyombo vyetu wengine bado viko nje. Serikali za mitaa kushikana na mwenyekiti wa wilaya kupitia na viongozi wa mtaa pamoja na diwani wamejitahidi kadri uwezo watu. Baadhi ya wajumbe wamepelekwa kwenye vyumba, baadhi wengine bado wako nje na tunaendelea kushirikiana nao, lakini tunaomba serikali kuu iweze kuingia swala hili kati kadri ya uwezekavyo.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Leticia P. Paulo Baito.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walioathirika na hili tukio.
Mimi miongoni mwa watu walioathirika na hii tukio, nyumba yangu yote imepasuka mpaka sasa hivi, yani
Nyumba yako yote imepasuka, nyumba yako iko wapi?
iko hapo bondeni hapo chini hapo.
Na tukio lilianza saa ngapi?
Lilianza saa 6 ya usiku. Tukasikia hali mvua ilivyoanza kunyesha, hali zikawa inatetemeka, watu tukafungua milango kutoka nje, yani tukaona nyumba zinazidi kudidimia, yani zinapasuka, kila unapopita unaona panajishindilia chini.
Baada ya kutokea hili tukio, kuna mtu yeyote labda alipata madhara yoyote?
Tunashukuru Mungu hakuna mtu ambaye amepata madhara, ambaye ameumia yupo. Wote tulitoka nje. Yani nilivyolala ndio nikawa nasikia mtetemeko, linatetemeka. Yani kaamka kufungua mlango ndio tunaona nyumba zimeanza kupasuka pasuka, tunasikia michanga inaanza kudondoka ndani. Basi tukafungua milango tukatoka nje na watoto tukakaa nje mpaka mvua ikanyesha, tupo nje mpaka asubuhi. Kuja
Baada ya kutokea tukio hili, serikali imetoa neno gani?
serikali, kwa kweli tunashukuru serikali za mitaa, tulienda kutoa taarifa, wakaja wakaangalia, wakaja Red Cross wakaangalia, wakaondoka. Mpaka jana nani mkuu wa wilaya amekuja Akaongea. Mpaka sasa hivi kwa kweli wengine wameshapata hifadhi, amesema tutawatafutia vyumba, ndio kama hivyo, wengine bado tupo nje na watoto.
Wewe unaishi na nani?
Mimi naishi na watoto wangu, mimi mjane.
Watoto wangapi?
Watoto watano.
Kwa jina naitwa Zuena Saidi.
Wewe ni mkazi wa haya maeneo?
Ndiyo mkazi wa haya maeneo, nyumba yangu ni hapa ambayo iliathirika.
Nyumba yako ni ile pale ambayo iliyoathirika.
Ndiyo.
Na baada ya kutokea tukio lilitokea saa ngapi?
Ilitokea saa 6 usiku. Tukatoka nje na watoto wangu wote. Walipotoka na watoto wangu wote, ikabidi tunasikiliza hali jinsi inavyozama, tukawa tunasubiria tu jinsi itavyokuwa.
Unaishi na watoto wangapi?
Watatu nimeachiwa na mume wangu watoto watatu, baba amefariki.
Baada ya kutokea hili tukio, serikali imetoa kauli gani?
Kauli iliyotoa serikali, kuna baadhi ya watu washapatiwa sehemu za kuishi kama hivyo, wengine bado hatujapata, tunasikiliza itakuwa vipi.
Tukio lilitokea saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku. Wewe ni mkazi wa haya maeneo?
Mimi ni mkazi wa hapa maeneo, nyumba yangu iko hapa, mimi ya kwangu ndio imebomoka kabisa mpaka chini.
Nyumba yako imeanguka kabisa.
Yaani imeanguka kabisa mpaka chini kabisa.
Ina maana hakuna kitu chochote ambacho kilichokuwa kimebaki?
Nashukuru kwa eneo, yani matukio haya yametokea kuanzia Jumapili 8 usiku mpaka Jumatatu. Jumatatu ile ndio ilikuwa kwenye saa 5 ya mchana ya asubuhi tuseme, ndio ile nyumba ilivyoanguka yote.
Mimi naitwa Athmani Musa Nangonga.
Asumani Musa, wewe ni mkazi wa haya maeneo?
Nangonga. Ni mkazi tena wa siku nyingi.
Tukio lilitokea saa ngapi?
Ilikuwa saa 5 usiku, ilikuwa saa 6 hivi, tukaanza kuona mtikisiko, kitanda kinatingishika. Nikabidi niwaamshe familia yangu, tukakaa tunaendelea kuangalia ardhi inatingishika. Mpaka tumekucha, tumekaa barazani au nini pale varandani tunakunywa chai, tukaona ardhi inapasuka kwenye nini ile varanda ile, yani sakafu ya pale varandani imepasuka. Mpasuko kutoka upande wa kwanza na kukatisha nyumba mpaka upande wa pili. Ukuta zikaachana.
Ukuta?
Zikaachana kabisa zile ukuta zile zikaachana. Ule, yani kwa sababu mchimbo ule ulikuwa mkubwa, ukuta zimeachana. Kutoka hapo kilichofuata ni kubomoka, kuanguka ukuta hadi ukuta. Serikali inatufuatilia matukio yetu mpaka sasa hivi ilipofikia, tunasubiri tena iendelee kutusaidia kwa sababu wameshatoa ahadi kwamba tupate sehemu ya kujistiri angalau kidogo. Lakini kutoka hapo vile vile wameahidi kwamba watakuwa na eneo ambalo watajua wapi watupeleke wakishatutoa huku. Maana yake mpaka sasa hivi katika hivyo vyumba waliotupatia ina maana vitakuwa labda sio vya kudumu. Kwa hiyo tungeomba labda hiyo ahadi ambayo wameahidi kwamba watatuchukua na kutupeleka huko ambako wataona ni wapi kuzuri, basi tunaisubiri hiyo ahadi ya serikali.
Hiyo kauli uliyoisema ametoa kiongozi gani?
Viongozi wamekuja wengi, lakini hasa hasa ambaye alikuja akatoa rasmi tamko hilo alikuwa ni, kama sikosei, mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya ndiye aliyesema hiyo kauli.
Kwamba itabidi tuangalie wapi kunafaa ili tuwapeleke kama itatokea kupatikana eneo kama hilo. Lakini wakati huo kwanza muwe mnatafuta wapi pa kujistiri.
Bibi, unaitwa nani?
Hadija Bitisa.
Unaweza ukatuelezea tukio lilitokea saa ngapi na tukio lilikuathiri vipi baada ya kutokea hili tukio?
Tukiwa usiku
Usiku wa saa ngapi?
sikuelewi tena, kwa macho na wasiwasi moja kwa moja.
Na baada ya kutokea hili tukio, kuna mtu yote ambaye alipata madhara humu ndani?
Bado
Ulichukua hatua gani?
sikuchukua hatua. Niliwaambia wenzangu humu ndani, nikawaambia jamani, hali ngumu, na wenyewe kutoka naona kweli hali ngumu, na mpaka sasa ukienda utaona hali ngumu.
Ndio. Na umri uliokuwa nao hivi sasa una miaka mingapi?
Miaka 80
Miaka 80. Hili tukio limetokea sawa la ajali. Chumba chako ndicho kilichopata madhara au ni chumba cha nani?
changu mimi ndio, na vingine vile, lakini changu kilizidi.
Chako wewe ndio kilipata madhara. Sawa, tunashukuru sana. Serikali imetoa kauli yoyote?
Serikali bado haijatuamulia. Mimi jana walikuja hapa, lakini nilishindwa kupandisha huko juu na kuwaeleza. Hali yangu ilikuwa ngumu sana.
Hali kwa ngumu kivipi ulikuwa?
Homa, nilikuwa na homa na miguu haitaki kupandisha kule juu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anahitaji kukusaidia. Je, msaada wa aina gani unahitaji wewe kwa namna moja ama nyingine?
Mimi msaada wangu anijengee tu basi.
Akujengee.
Anijengee na chakula anipe, anilishe Mtanzania.
Endapo mtu akihitaji kuwasaidia kwa madhara haya ambayo yameweza kutokea hapa, afike wapi?
Endapo mtu atahitaji kutusaidia, anaweza kafika sehemu za tukio na kushirikiana na viongozi wa ngazi za chini hadi ngazi za juu.
Anahitaji kuonana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na huu mtaa unaitwaje kiujumla?
Huu mtaa unaitwa mtaa wa Kingugi, kata ya Kiburugwa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko mpaka maeneo hayo yupo?
Mwenyekiti wa mtaa yupo, alikuwepo mpaka sasa hivi ndo ameondoka, anahangaika kuwatafutia waathirika waweze kujipatia angalau chumba kimoja waweze kujihifadhi.
Basi sawa, lakini wewe ambaye huko popote pale unaweza ukafika mpaka hapa sehemu ya tukio na unaweza kuungana na mtu yoyote wa madhara ambayo yameweza kutokea hapa. Ile eneo linaitwa ni kwa
Unaitwa Kingugi kwa Mnyani.
Kingugi kwa Mnyani. Unafika mpaka hili eneo na unaweza kuwasaidia hawa kwa namna moja ama nyingine.